Kasaco TV. We make it happen.
Bro, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh. Majina labda ya asili na yale ya mpira.
Naitwa Ramadhani Rashidi. Jina la mpira naitwa Brata.
Braza Brata, karibu sana. Hii ni Kasaco TV. Mimi ni Lopa P Bashir wangu Captain El Milagroso, nyuma kamera Zedoni, na tutapiga story hii leo na mmoja kati ya wachezaji ambao wamepiga kabumbu ya kutosha, Braza Brata. Ni kwamba ukiangalia ligi ambayo inaendelea ya Kasaco TV hatua ya nusu fainali D1 kesho dhidi ya Hodari, mtazamo wako na kuangalia maandalizi yanaendeleaje?
Naamini maandalizi yangu ni mazuri na nitafanya vizuri katika mechi ya kesho, na pia naamini wachezaji wangu.
Ni kwamba Hodari imekuwa ni moja kati ya timu ambayo inapiga kabumbu ya kutosha, lakini ukiangalia Burundi side au upande wa Burundi wamebaki wao tu, na ni wachezaji ambao wanakuwa wana ndondo zaidi, hawana timu ambayo ni ya mkusanyiko wa pamoja. Unahisi labda urahisi wa kuendelea na mashindano au kuenda hatua ya fainali itakuwa ni rahisi upande wako, aidha labda itakuwa na changamoto zozote?
Kwangu itakuwa ni rahisi kwa kuwa naamini timu ya D1 umoja, na baadhi ya wachezaji wangu nawaamini sana.
Ya, timu ya Hodari na yenyewe nahisi pia umeiona imemtoa Abei, lakini pia imekuja kumtoa Feba, imetoka kwenye kundi ambalo lilikuwa ni ngumu kidogo. Urahisi wa kumfunga Hodari uko wapi zaidi?
Urahisi kwa kuamini wachezaji wangu na performance yangu kwa mazoezi na baadhi ya wachezaji wangu wanavyojiandaa kwa mazoezi. Ninaamini dakika 45 utakuwa umeshafungwa goli.
Na dakika 45 unahisi una imani kwamba kulingana na mazoezi ambayo yapo hapa D1 tayari kitu kitakuwa kimeeleweka kama ulivyomfunga Young Boys mapema tu chap. Lakini ni hatua ya nusu fainali ambayo ni mechi ambayo mtoto hawezi kutumwa dukani. Hodari haumuhofii hata popote uwanjani?
Siwezi kumhofia Hodari kwa kuwa ni timu ndogo kwangu mimi.
Timu ndogo zaidi. Lakini kitu gani ambacho kinakupa ujasiri? Wachezaji wako unawaamini hususan kwa lipi zaidi?
Kutokana na mazoezi yao nawaamini wachezaji wa D1.
Yes, kwenye kikosi ambacho tumeona cha wachezaji wadogo wadogo, mchezaji gani ambaye labda wewe unamuona huyu anakuwa ni tishio sana upande wa timu ya D1?
Yupo Lebo, yupo Dedi, yupo Morrison, nawaamini sana Dogo Pierre.
Ni wazuri zaidi. Lakini pia ningetaka kujua kati ya Alliance, timu ya ala ya kwanza na Hodari, timu ipi labda ambayo wewe ingekupa urahisi zaidi kuingia hatua ya finali?
Hodari ni ya kwanza kunipa urahisi kuingia hatua ya finali.
Na sikitokea labda unapigwa na Hodari, utahisi labda mchawi atakuwa ni nani?
Hakuna mchawi, labda watakuwa ni mapungufu ya wachezaji ndani uwanjani.
Yes, tofauti labda na hiyo ni kwamba ligi ya watoto wadogo hampata bahati ya kuwa kwenye ligi, lakini pia mlikuwa na kauli mbiu inayosema kwamba tuponze kwanza kwa ajili ya kufanya maandalizi zaidi, na kitu ambacho mashabiki wameshangaa nacho ni kwamba timu ilikuwa ya kawaida na mlizira mchezo wa kwanza, watu wakasema tayari ashatoka. Sasa hivi hatua ya nusu fainali, unahisi labda kitu gani ambacho kilisababisha mkakosa kuingia kwenye ligi ya watoto wadogo kwa ajili labda ya kuja kufanya vizuri hapa?
Ilikuwa changamoto ya wachezaji tu na baadhi ya kamati, ndio sababu hatukushiriki ligi ya watoto wadogo. Ni mambo ya ndani hayo.
Yes, labda neno moja kwa mashabiki ambao watakuwa wanahitaji zaidi nusu fainali hiyo ambayo itapigwa uwanja Young Boys kwa ajili labda ya kuiface D1 na timu hiyo ya Hodari
Waende kesho kushabikia timu ya D1 kwa ushindi tena kwa mara nyingine tena.
kama kawaida. Lakini pia wapinzani ambao wanakuwa ni hatari zaidi kwenye nusu fainali ya pili ambayo itachezwa Alhamisi zoni ya 14 kule kata Alliance na ara ya kwanza, wewe kama wewe ungetaka ukutane na nani hatua ya fainali?
Hatua finali yoyote ambayo itafunga basi nipo tayari kukutana nayo.
Yes, karata labda kwa mapenzi yako yale ambayo ungetaka hii timu ijitokeze ili niwe na urahisi wa kuchukua kombe.
Alliance.
Alliance unahisi labda itakuwa ni nyepesi, lakini unajua mechi za Alliance mimi mwenyewe nimezishuhudia, hata wewe ukiwepo, zinakuwa ni ngumu zaidi na ni mechi ambazo zinakuwa zinaleta matokeo tu mapema. Unahisi labda Alliance haina wachezaji ambao wanaweza wakawapa changamoto?
Siamini kama kuna wachezaji wanaweza kutupatia changamoto kwa kuwa nina rekodi mbele ya Alliance.
Ya, una rekodi, lakini pia Young Boys alikuwa hana rekodi mbele ya Jeshi Bilombe, lakini hatua ile ya robo finali ni hatua ya 18 bora, ile ya 8 bora alimtoa Jeshi Bilombe. Unahisi labda rekodi inacheza zaidi aidha ni performance ya wachezaji?
Rekodi inacheza na yenyewe. Rekodi inacheza na yenyewe.
Yes, neno moja labda kwa mashabiki wa Kasaco TV Cup ambao wanaendelea kutusikiliza kupitia Kasaco TV.
Nawapongeza sana kwa juhudi mlioifanya na muendelee kukua na juhudi kama hiyo.
Yes. Ni Brata, moja kati ya Ma fullback wa pembeni na ni moja kati ya wachezaji ambao tumeshuhudia wakifanya vizuri zaidi kwenye kizazi chote cha soka hichi cha miaka 10 iliyopita. Hii ni Kasaco Entertainment TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.